Magufuli ameondoka, ametuachia kitu kimoja kizuri. Akasema bahati nzuri World Bank, IMF wote wamekubaliana kwamba Tanzania sasa ingie katika uchumi wa kati, lakini ngazi ya chini. Usitangulize mtaji. Hapana. Tanguliza kwanza wazo, ulikubali lile kwamba unataka kulifanya, and then kwa sababu ni msomi you can't do the same, that thing kama Pinda alivyofanya. Unasema ngoja niandae kapepa nione nikimpa msomi mmoja hivi angalie kama kanawiana na ninachotaka kufanya, of which you can get people akasema okay, no problem, hii pepa nzuri kabisa, wewe peleka tutaona tu. Sasa pale kama ni kulazimika sasa kutafuta msaada wa kusukumana sukumana, ndio maana nikasema iko mifuko mingi na liko litaasisi pale ambalo linazungumza mambo ya uwezeshaji, unaweza mkapata maarifa pale vizuri. Akasema basi kwa hili ngoja tutaunganisha na jambo hili tuone namna ya kulifanya. Na ndio maana hapo nyuma utakuta tulikuwa na wazo ile kwamba kila wilaya, kila halmashauri itenge maeneo kwa ajili ya vijana. Anaweza kuwa ni mkulima, anaweza kuwa ni mfugaji, anaweza kuwa ni mjasiriamali, lakini tengeni maeneo ili kuwawezesha hawa vijana wanapomaliza wakiwa na ubunifu wa namna hiyo wapate maeneo mahali pa kuanzia. Ukibahatika kuanza kazi and you are lucky umepata kazi, the time you get una sign barua yako ile, that's the beginning of your retirement. Huo ndio mwanzo wa kustaafu kwako. Tangu siku ya kwanza lazima uanze kusema oh. Ukipiga miaka 5 maana yake umebakiza kadhaa. Ukifika 10 maana yake umebakisha kadhaa. Sasa wengi we don't think about this. Upo tu hivi, unachamka, unacharuka charuka. Siku ukipewa notice yako sasa ya kustaafu, haiwezekani. Nadhani tarehe zilikosewa. Hazijakosewa. Tarehe ziko sahihi kabisa, ila wewe sasa ndio huku umepata akili ya kuanza kuona kwamba ajira mwisho wake ni kustaafu. Na lazima uanze tangu day one uanze kuona. Sasa you know miaka 10 ya kwanza so it's very difficult. Lakini baada ya pale umeshakuwa principal something, principal something, you can always start thinking of where to retire. Umebakisha miaka 15, unataka kustaafia wapi? Unapandaje pale? Sasa kimoja hapa ambacho mmekisema ambacho ni kizuri tu, si kwamba kwenye mambo haya hakuna changamoto. Hapana. Changamoto zipo, hata hapa zipo tu. Ila mara nyingi wanaambia watu, niambieni niende huko ambako mnasema hakuna changamoto, mimi nitaenda hata leo. Wapi ambako hakuna changamoto? Hata kazi zenyewe za ofisini kule changamoto zake zipo. Sembuse ambaye anahangaika na ardhi. Kwa hiyo naambia ukitanguliza changamoto huta move. We anza tu kwa kusema I know kila eneo litakuwa na changamoto zake, lakini mbona fulani amesucceed? Mbona na yule amesucceed? Why not me? Ukienda na spirit hiyo wala halina shida. Hapo usione hivi tu ng'ombe tu nini. Wakati mwingine linakuja likideri na vikuku vile linafyeka vikuku kata 500 mia ngapi. Lakini unasema okay fine. Wamekufa ngapi? Leo wamekufa 40, jana walikufa ngapi? Basi vizuri, kazaneni tu tuhakikishe tunadili na hilo tatizo. Ukitoka pale umeshajifunza tulikosea kwenye chanjo, hatukuwa tumekuwa makini zaidi. So next time ukiondoa hiyo tatizo la chanjo lile, basi kuku atapona tu, anakwenda vizuri tu. Kwa kila mahali utapambana nayo iwe nini, lazima kubali kabisa changamoto ipo. Lakini tukubali kwamba tutadili nayo vizuri kuliko unavyofikiria.
Kiongozi mwanzilishi wa taasisi ya Round Table Youth Talk Tanzania, ikiwa tunasimamiwa na mlezi wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Waziri Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda. Tulianzisha hii taasisi kwa lengo la kuwasaidia vijana ambao wako vyuoni kutoa mitazamo ya kumaliza vyuo na kwenda kuajiriwa, badala yake waanze kujifunza ujasiriamali wakiwa bado wako vyuoni, lakini baada ya kutoka vyuoni pia waendelee kufanya shughuli za ujasiriamali ikiwa wameajiriwa au ikiwa bado wanasubiri ajira. Kama taasisi tumeona ni kitu kizuri ambacho tutakwenda kuwasaidia vijana wengi sana, kwa sababu sasa hivi tuna changamoto ya kukosa Ajira. Vijana wengi tunahangaika mtaani kwa kukosa ajira. Kwa kuona hilo tatizo, tukasema tuanzishe hii taasisi itakaowasaidia vijana hawa ambao hawajaelewa vizuri kwamba wanatakiwa wafanye nini. Tuendelee kuwaelimisha kwamba ujasiriamali pia wanaweza wakautumia kama nyenzo yao ya kujiajiri na sio kusubiri ajira peke yake. Hii ilikuwa ni ziara yetu kuja kwa mheshimiwa kujifunza ujasiriamali katika sekta ya kilimo kwa vitendo. Tumejifunza katika maeneo mbalimbali katika kilimo pamoja na ufugaji. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Anthony Mavunde, ambaye ameweka sapoti kubwa sana kuwafanikisha hawa vijana siku ya leo waweze kuja kujifunza ujasiriamali huu katika sekta ya kilimo kwa njia ya vitendo. Pongezi nyingi sana kwa mlezi wetu pia ambaye anaendelea kutuongoza ni kitu gani vijana tunaweza tukawasaidia wakaweza kubadilisha mitazamo yao na tukaweza kujenga taifa kubwa kwa baadaye. Malengo ya hii taasisi, tutaendelea kutoa mafunzo, lakini pia tutaanzisha clubs vyuoni ambazo tutaendelea kuwafundisha hawa wanafunzi wajasiriamali ambao wako vyuoni namna ya kuendesha ujasiriamali wao vizuri, lakini pia tutaendelea kumonita ni kwa namna gani wamefanikiwa baada ya kutoka vyuoni, yale mafunzo ambayo walikuwa wanajifunza yanawasaidia kweli. Kwa hiyo kutokana na hizi taasisi ambazo tutaanzisha kwa vyuo vyote Tanzania, vijana wawe tayari kujitolea na kuendelea kujifunza na kukubali pia kujifunza, ili hata kama wakiwa wajasiriamali wako vyuoni waweze kumanage masomo yao, lakini pia waweze kufanya ujasiriamali wenye tija na wenye kuwaletea maendeleo vizuri, wasije waka affect ratiba zao za masomo. Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Nora Gordon, ni mwanafunzi wa mipango shahada ya kwanza katika kozi ya Project Planning and Management. Nimekuja hapa kwa niaba ya wanafunzi wenzangu. Tumejifunza mengi sana kuhusu ujasiriamali na mengi ambayo tumejifunza ni kwamba we have to be very creative, alafu tuwe innovative, kwamba tufanye mambo bila kutegemea ajira. Tujiajiri sisi wenyewe na tujione kwamba tuna uthubutu. Na yote haya tumeambiwa au tumeyafanya kwa niaba ya watu ambao waliorganize na wakatukusanya kwa pamoja, ambao ni Round Table Youth Talk Tanzania. Tunawashukuru, tunasema asante kwa sababu tumepata akili ambayo kwa kweli mimi mwenyewe sikuwahi kuijua. Nasema asante kwa mheshimiwa pia waziri mstaafu. Tunamshukuru na tunapenda Mungu amuongezee zaidi na zaidi ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi.
Majina naitwa Josephat Akonai, ni naibu kamishna mipango na fedha TAHLISO, pia ni makamu wa rais mstaafu St. John University of Tanzania. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu kwa kutukaribisha nyumbani kwake leo kupitia taasisi ya Round Table Youth Talk Tanzania. Tumekuja kujifunza mwanachuo na ujasiriamali. Kiukweli binafsi yangu tumejifunza vitu vingi sana na tutakuwa mabalozi wazuri kwa wenzetu ambao hawajaweza kufika hapa, kuwapelekea elimu ambayo tumeweza kuipata siku ya leo. Maswali mengi yaliulizwa. Vijana wengi changamoto yetu ni fursa tunaziona lakini hatuna mitaji. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu ametujibu vyema kwamba kama vijana mna idea, mna kitu ambacho mnataka kukifanya, mnaweza mkaungana katika makundi fulani mkawa na lengo fulani moja. Baada ya kuwa na lengo hilo, mtapata namna, kwa sababu kuna vitengo vimewekwa kwa ajili ya vijana katika kila halmashauri. Je, vijana mnataka kufanya nini? Kwa hiyo yale mafungo ambayo yametengwa na serikali yanaweza yakatusaidia sisi sana sisi vijana katika kutimiza yale malengo yetu. Pia sisi tutakuwa mabalozi wazuri sana kwa vijana kuwa na mwamko wa kujitoa katika zile fikra za kusubiri kuajiriwa na kupenda kujiajiri zaidi. Kwa sababu ajira ndio ni nzuri, lakini unapojiajiri unapata kitu cha zaidi. Ajira iwepo, lakini wakati tunasubiri ajira tuwe na kitu ambacho tunakuwa nacho tukisubiri ajira.
Bado tunapata nguvu ya kujivunia uwepo wako na namna unavyoweza kuwaongoza watu wengine ili kuweza kutengeneza mawazo ambayo yataishi leo na kuishi kesho. Binafsi kupitia hii programu ambayo imeandaliwa ya ujasiriamali, nimejifunza vitu vingi ikiwa ni mjasiriamali lakini pia ni mwajiliwa na ni mwanachuo vile vile. Lojiki ya kuatendi hapa na kufika hapa ni kupata uwezo ambao nitauwezo kusambaza kwa wenzangu vijana ambao bado tunaendelea kukua, kutumia fursa ambazo zinapatikana kupitia rasilimali tulizonazo ndani ya nchi, ukiachilia ajira ambazo zinaweza kupatikana ambazo kwa asilimia kubwa ni za uchache.
Wapo wanachuo wengi wanatoka vyuoni katika miaka mingi wanamaliza, lakini uhaba wa ajira umekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kupitia hizi program mbalimbali zinazoandaliwa, ikiwemo hii ambayo imeandaliwa na hiki chama na klabu ambayo ni mpya iliyoasisiwa na Mizengo Kaanza Peter Pinda, waziri mkuu mstaafu, kwa kweli tunashukuru kwa kiasi kikubwa kwamba inajenga nguvu, inawarudisha watu pamoja kuweza kupata idea mbalimbali za kuweza kujitegemea, ukiacha dhana ya kutegemea serikali kuweza kuwaajiri. Binafsi nashukuru kwa kiwango kikubwa ambacho tumeweza kujifunza hapa, na ahidi kuwa mtekelezaji na mhamasishaji mkubwa wa shughuli za ujasiriamali ambazo zinaendelea nchini hapa na pale, lakini vile vile kuwahimiza vijana ambao tunaendelea kukua kutumia fursa tulizonazo nchini ili kuweza kutengeneza uchumi wa leo na kesho. Tumepata mafunzo mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, lakini yote anatuhimiza, umeajiriwa hujaajiriwa, lakini unatakiwa kuiandaa siku yako kuanzia siku ya kwanza, aidha umeajiriwa kuanzia siku ya kwanza unapoajiriwa kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo unapoingia kwenye kazi yoyote, unapomaliza chuo, unapomaliza kitu chochote, unaiangalia kesho itakuwaje. Unaangalia hivyo kupitia nini? Kupitia hizi shughuli ambazo zinaandaliwa. Resources tulizonazo nchini ni nyingi, rasilimali za maziwa, tunavyo vyanzo vingi vya maji, tuna vyanzo vingi vya uoto wa asili, tunamaanisha misitu ambayo tunaweza tukagenerate vitu vingi. Kipekee kabisa nishukuru na kuendelea kuomba nchi yetu iweze kupata watu viongozi wengi wakubwa kama ulivyo mfano kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Peter Pinda, kazi wanayoifanya ya kuendeleza kile walichonacho wanachoamini kinaweza kikasaidia taifa kwa baadaye, kuwahusisha vijana na kuwekeza kwao kutatusaidia kuandaa taifa la kesho ambalo linaweza likawa na maono na jitihada ya kusaidia kupitia rasilimali tulizonazo nchini.